Na mtazamaji, ndio hali ilivyokuwa jioni ya leo, na nilishuhudia mwenyewe katika sehemu hiyo ya hapa jijini Dar es Salaam, mojawapo ya maeneo ambayo shughuli za kura zilikuwa zimetatizwa, lakini tuliarifiwa kuanzia mwendo wa saa 10 tume ya uchaguzi nchini Tanzania ilichukua hatua za haraka na kuhakikisha kwamba wameleta vifaa vinavyostahili, na shughuli hiyo ikaanza kuanzia saa 10, kumaanisha hivi sasa ni zoezi ambalo linaloendelea. Mtazamaji, pia kama nilivyokuelezea, tuko katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, niko mimi na kundi zima la KTN. Pale katika kisiwa cha Zanzibar pia tuko sehemu ya Arusha, tuko sehemu ya Dodoma na vile vile tuko sehemu ya Mwanza, sehemu ya Sirari kama sijakosea, ambapo tutakuwa tukikuletea taarifa hizi kwa njia ya moja kwa moja, na pia wakati mwingine tutakuwa ni wenye kuzinakili vyema na kukutumia hapo ulipo ili upate kuelewa kinachoendelea. Moja kwa moja basi tuelekee katika sehemu ya Zanzibar. Kumbuka sehemu hii ya Tanzania kuna sehemu ambayo ni ya bara na sehemu ya visiwani. Sehemu ya visiwani ni Zanzibar na Pemba, ambao pia wao walishiriki kwenye zoezi la uchaguzi mapema hii leo. Mohamed Ali na taarifa zaidi.
Ni ngome ya upinzani, mahala ambapo tunamsubiri kiongozi wa upinzani Maalim Seif aweze kufika hapa na kupiga kura yake. Unapotazama nyuma yangu ni kwamba wapiga kura wameweza kujitokeza kwa wingi, wadogo kwa wakubwa, kina mama na vijana, kuweza kufanya maamuzi yao ya mwaka huu, maamuzi ambayo wanasema yataleta mabadiliko.
Nataka kuona tunaishi vizuri, sinatosha tukuishi vizuri tu katika nchi, tuwe na usalama, ndio na maisha yaende vizuri, basi inatosha hiyo.
Mambo yote nimeshakamilisha kama yalivyopangwa na utaratibu ulivyopangiliwa. Kwa hiyo hivi sasa nishapiga kura, narudi nyumbani niende nikapumzike.
Mimi nataka mabadiliko ya nchi, tuweze kuenda katika mfumo tutakaopata na sisi maendeleo.
Utakuwa miongoni mwa wale ambao watakubali matokeo ya uchaguzi?
Naam, kama atatangazwa nitakubali
Una ujumbe gani?
ikiwa sahihi.
Sijaona hitilafu yote, mpangilio ni mzuri kama ulivyopangwa.
Nimeweza vile vile kuzungumza na baadhi ya wahudumu wa tume ya uchaguzi hapa Zanzibar na wamenieleza kila kitu kishwari. Walifungua rasmi upigaji kura hapa Zanzibar mwendo wa saa 1 kamili, mahala ambapo wapigaji kura wote wanatakikana kuwa wameanza zoezi hilo. Kwa mujibu wa mfanyikazi mmoja wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ni kwamba zoezi hili litaendelea hadi mwendo wa saa 10 kamili, mahala ambapo vituo vyote vitafungwa, lakini wapo watu watakuwa ndani ya vituo vya kupigia kura ifikiapo hapo mwendo wa saa 10. Tume hiyo itahakikisha basi ya kwamba wote walio ndani wataweza kumaliza kupiga kura, kisha baadaye kura zote zitaanza kuhesabiwa rasmi, na mshindi atatangazwa baada ya zoezi hilo kukamilika kwa mujibu wa sheria za humu nchini.
Mpaka sasa wapigaji kura wangu ndani ya kituo changu hichi cha Mtopepo, jimbo shehia ya uwanja Garagara, wako salama. Unaona mpaka sasa wanaingia kwenye vituo vya kupiga kura kwa usalama, bila ugomvi, bila tafrani. Wamepanga line, kila mtu anajua utaratibu unavyoenda. Hata na mawakala wetu wameridhika na zoezi zima la kuanza hili la upigishaji kura. Ni siku moja tu zoezi la kupiga kura, isipokuwa maandalizi yanaanza toka siku za nyuma. Ndani ya tume yenyewe tumejitayarisha kuwa makini katika wapigishaji kura wote, wahakikishe kila mtu anapiga kura kwa siku hii, kwa kila kipande kimoja awe anapiga mtu mmoja tu. Hakuna upigishaji kura watu watatu sijui kwa kipande kimoja. Kitu hicho hatuwezi kufanya kwa sababu sheria haituruhusu hivyo.
Hata hivyo vile vile tumeweza kuzungumza na baadhi ya wapiga kura ambao wanatetesi na kusema ya kwamba kikosi cha JKU kinafahamika kama Jeshi la Kujenga Uchumi hapa Zanzibar, ambayo ninaweza ilinganisha na ile ya Kenya NYS, ni kwamba wengi wa walioletwa kupiga kura hapa inadaiwa ya kwamba si wenyeji wa hapa, na wenyeji wanasema ya kwamba safari hii wameona idadi hiyo ikiongezeka pakubwa sana. Vile vile mawakala wengine wanaosimamia vyama vyao vya upinzani na vyama vya serikali wameweza kukosa majina yao katika vituo hivi, na bado wahudumu wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar wanaendelea kuhakikisha kwamba mambo yatakuwa shwari. Hatimaye baada ya kuwasili kiongozi wa upinzani hapa Zanzibar, Maalim Seif anayepigania kiti cha urais kupitia chama cha CUF aliweza kufika na kupiga kura yake. Na pindi tu baada ya kupiga kura, Maalim Seif ambaye anasema tangu mwaka 1995 amekuwa akidhulumiwa, safari hii hatokubali iwapo uchaguzi huu hautakuwa wa haki na ukweli.
Mimi sina wasiwasi wa ushindi. Kama kila siku nilivyosema, ikiwa uchaguzi huu utaendeshwa kwa haki, tutauchagua huru na uwazi, sina wasiwasi. Sisi tunataka uchaguzi huru na wa haki. Wananchi watoe maamuzi yao na yaheshimiwe. Sasa ukifanya ghilba hizo haiwezekani tena ikawa ni uchaguzi huru na wa haki huo. Na hata kama umechaguliwa, hakuchaguliwa na wananchi, umechaguliwa kwa nguvu za dola. Tegemea kama tutathibitisha kwamba uchaguzi huu umekuwa na ghilba, kama ishaanza kutokea, kwa kweli nategemea vipi wanaendesha uchaguzi huu.
Kutoka hapa Zanzibar, katika uwanja wa Garagara Amani, mimi ni Mohamed Ali.